Another time, another day kwenye E-News ya EastAfricaTV. Of course, tuko powered muda huu na Coca-Cola ambao anahakikisha kwamba sisi tunarusha bonge moja la show, habari zote za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri, karibu sana kwenye E-News. Ila kumbuka pia tuko powered na Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki ukiwa tuna kinywaji chako cha Coca-Cola. Nenda dukani sasa hivi kajipatie kwa bei rahisi kabisa kinywaji chako cha Coca-Cola. Then utajisikia vizuri, alafu siku yako itamalizikia kuwa fresh kabisa.
Chura chura, of course, usikose story zote kutoka Bongo lakini pia nje ya Bongo. Of course, kwenye E-News right now tupo na Snura ambaye yeye anazungumzia ile collab inayosubiriwa kwa hamu sana katika Bongo Flava, collab ya Snura na Shishi Baby.
Tuko katika kutafuta maisha. Isitoshe mimi naamini Shishi ni mtu ambaye ana familia, analea familia, na mimi ni hivyo hivyo. Mimi ni mtu ambaye na familia kubwa, nalea familia.
Lakini pia nakutahadharisha wewe ambao upo Instagram usithubutu kumtukana Hussein Machozi.
Sio kesi. Ila yakizidi mzee inabidi tuonane wabaya.
Lakini Makamua pia ana mtazamo juu ya mashairi ambayo yanatumika kwenye muziki wa Bongo Flava kwenye kizazi hiki.
Nasikia Ben Pol wengi, nasikia Jux wengi, nasikia singers wengi hivyo, yani umenielewa, yani nashindwa sometimes nashindwa kutofautisha.
Stay tuned for that. Story zote hizo tunazo kwenye E-News, kwenye KKM. Leo tuko Kenya, right?
Yes, leo tuko Kenya. Bwana Ray Kigosi yeye alisemaga kwamba alikunywa maji ndio maana akawa mweupe. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amesema na yeye eti kwamba sasa hivi anakunywa maji, anaendesha gari zuri, nini maisha mazuri, ndio maana tunamuona rangi yake inabadilika badilika. Akawa anajiuliza maswali mengi. Mimi wachezaji siwajui sana. Kuna mchezaji gani ambaye ni mweusi ambaye anamiliki mandinga, yuko fresh lakini bado rangi yake iko vile vile?
Mario Balotelli, of course, Super Mario Balotelli ni miongoni mwa wachezaji mpira wanasoka maarufu ambao ni mweusi kama giza la dari, lakini pia anakunywa sana maji kwa sababu anacheza mpira, anafanya michezo, so anakunywa maji, anaishi maisha ya kistaa kuliko hata Ray au huyo Khaligraph wa Kenya, lakini ni black handsome, sio black beauty.
Yeah, huh? Uh-huh. Mm.
But anyway, Khaligraph Jones ni miongoni mwa wasanii wa hip hop Afrika Mashariki ambaye kwa sasa kwenye ile orodha ya wasanii wa hip hop wakali zaidi Afrika yupo namba 16.
Yes. Na yeye yupo.
Umeona bana hiyo orodha, of course, Fid Q yuko namba 9 kutoka Tanzania, namba 16 yupo Khaligraph Jones.
Mhm. Yeah.
Naweza nikasema kwamba amepoteza mashabiki wengi baada ya kubleach sura yake na kuweka wazi kwamba amejichubua au amebleach huku akitumia kisingizio eti kwamba amekunywa maji.
Sana. Mhm. Anakunywa maji.
So amefanywa interview Kenya huko na wamegundua kwamba sasa hivi Khaligraph Jones amekuwa mweupe kama Ray, na watu wa hip hop hawajaacha kumtandika madongo kwamba umetuangusha.
Really? Aha, tofauti na alivyokuwa mwanzo. Mhm.
Hip hop, we don't bleach our skin.
Yes, hip hop for real.
Ba mwisho wa siku Khaligraph Jones alikuwa hip hop, alikuwa hardcore.
Ah.
Sasa hivi anamkwanja, anahitaji ang'oe bebe. Sana bidi abadilishe awe mweupe kidogo.
Sasa hivi basi tumuite Barapua. Au Barapua si ndio huwaga wanajibleach bleach.
Kwenye E-News Shortback leo tunamwangalia Bruce Lee. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unatazama filamu za Bruce Lee, unapenda karate, unapenda kung fu, basi tunaangalia way back.
Filamu.
Tunarudi mwaka 1973 pale ambapo Bruce Lee alianguka akiwa kwenye studio za kutengeneza filamu ilikuwa inaitwa Enter the Dragon.
Yeah. Oh God. Mhm.
Alafu baada hapo ndio ikagundulika kwamba alikuwa anaumwa, alipata tatizo na ikapelekea apoteze maisha. Nikupe tu updates miongoni mwa mambo ambayo alipelekea kifo cha Bruce Lee ni alitumia painkiller ambazo alikuwa na allergy nazo, dawa fulani vya maumivu ambayo alikuwa hataki kuitumia yeye.
Alianguka akiwa studio, alianguka akiwa anashoot filamu.
Alianguka akiwa studio ana shoot film, ndio maana studio alikuwa anafanya filamu.
Oh.
Tuitazame history kamili katika E-News Shortback. Tuendelee na E-News ya EastAfricaTV. Sprite B-Ball Kings updates tunazo.
Mhm.
Of course, so far inafahamika kama Sprite B-Ball Kings mtaani, right?
Yes, na usajili wa kwanza kabisa utafanyika pande za Kibo Complex Tegeta. Itakuwa ni siku ya tarehe 13 mwezi huu hapa wa 5, siku ya Jumamosi, yani kesho kutwa tu hapo Jumamosi. So inabidi ujiandae uende ukasajili timu yako ambayo tunataka turudishe mpira, heshima ya mpira wa kikapu kwa sasa hivi, right?
Of course ni Pale Kibo Complex Jumamosi mida fulani hivi ya saa 2 unafika wewe au unafika na timu yako, mnaisajili timu yako ili iweze kuwepo kwenye haya mashindano ya Sprite B-Ball Kings.
Mzima.
Milioni 15 za Kitanzania ndio zinashindaniwa kwenye haya mashindano.
No.
So of course ni katika njia ya EastAfricaTV, East Africa Radio pamoja na Sprite B-Ball Kings kurudisha heshima katika mpira wa kikapu Tanzania.
Milioni 15 nyingi sana. Hivi Sam, unaanzaje kuacha milioni 15?
15 million. It's enough, au sio? Anyway, katika habari za burudani leo tupo na Snura, of course.
Snura. Watu wengi walikuwa wanasubiria kuona collab kati ya Snura pamoja na Shilole. Lakini design kama pia tukawa tunasikia kwamba hata wakikutana kwenye show wananuniana na hamna hata mtu ambaye anaweza akamsalimia mwenzake. Sasa mimi nikawa najiuliza hiyo collab itafanyikaje kama atakusalimiana watu wenyewe wasalimiane. Yale yale ya Dubai unafiki.
Yeah, tulizungumza na Snura kwenye FNL akasema kwamba yeye hakuwepo kwenye show na Shishi Baby, akakanusha hilo na kwamba akakanusha pia kwamba hawajawahi kupishana bila kusalimiana, ila amenyoosha maelezo kwenye E-News kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanaisubiria sana kolabo yao, akasema kwamba sometimes Shilole ndo kama anaikimbia hivi hiyo kolabo.
Hataki kufanya collab na Snura, right?
Kama anambania hivi kolabo, umeshaelewa?
Kwa hiyo Snura anahitaji collab kweli.
Of course na Shishi Baby, Shishi Trump, ila ndio hivi mamalishe Shishi kama anaikimbia hivi hiyo kolabo.
Ha! Shishi Mafudi.
Tumsikilize Snura.
Kiukweli hata mimi pia naitamani hiyo collab, sio wao tu, lakini nadhani management yangu pengine haijafanikiwa, umeelewa? Kwa sababu nikizungumzia mtu kama Shilole, mimi ni mfanya biashara, umeelewa? Kiukweli mimi niko kibusiness, sijui labda kutokana na kabila yangu pengine tunapenda hela ama vipi sijui, lakini mimi naamini sisi ni wasichana ambao hatuko kwenye hii kazi labda kujionyesha tu ama kufanya maonyesho au tujulikane tu, no. Tuko katika kutafuta maisha. Isitoshe mimi naamini Shishi ni mtu ambaye ana familia, analea familia, na mimi ni hivyo hivyo. Mimi ni mtu ambaye na familia kubwa, nalea familia. Kwa maana familia ambayo nailea nategemea kupata pesa kupitia mkono wangu na kazi zangu ambazo nazifanya. Kwa hiyo lazima nitumie akili na kufanya hii ni biashara ili niweze kupata pesa. Mimi niliwahi kutakaga kufanya movie. Tufanye movie baina mimi na yeye. Kipindi kile ilikuwa watu wanatuongelea sana. Sijui huyu sasa hivi kidogo mimi naweza nikasema hata imepungua ile mambo ya Shishi Snura yamepungua. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa sana. Yaani kwamba watu wanatuongelea Snura, Shilole, Snura, Shilole, sio yani tulikuwa tunatengenezewa mabifu ambayo yako nje na sisi. Mimi nikaona kwamba tunaweza kutumia kama fursa tukatengeneza kitu kupitia vile ambavyo watu wao wanadhani. Afu sisi movie ilikuwa kwa sababu mwenzangu ni mwigizaji na mimi pia ni mwigizaji.
Kitu gani kikashindikana?
Ilishindikana kwa sababu mimi nilijaribu, kuna mtu ambaye nilimtumia naye pia alikuwa ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo ndo nilimtumia yeye, nikaongea naye kwamba ajaribu kuzungumza naye ili tuweze kufanya hicho kitu, lakini ilishindikana. Lakini vile vile kulikuwa na show nyingi zilitokea tofauti tofauti. Hicho cho kipindi ambacho watu walikuwa wakituzungumzia sana. Watu pia waliona hiyo fursa ya kutengeneza kwamba mkali, nani mkali show kufanya mimi na yeye watu wawili. Lakini pia ilishindikana, karibu show naweza nikasema hata 6 ama 7 zilishindikana.
Wewe
Kwa upande wangu mimi natamanigi sana kufanya, lakini kwa upande wa mwenzangu inakuwaga ni nzito kidogo. Kwa hiyo nakuwa sina jinsi. Lakini leo hii ikitokea akakubali tukafanya ngoma pamoja, yani mimi niko tayari kufanya ngoma, kufanya movie, kufanya show kwenye stage moja, niko okay.
unawasiliana na Shishi?
Tunaongea kawaida, lakini sio ile kiurafiki kabisa, ile best kwamba sisi tumetoka, sisi tumeenda huku
Aha, bado tunaendelea na hii news kupitia EastAfricaTV. Shout out sana kwa Coca-Cola. Wanatupa mashavu kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Kumbuka kwamba ukiwa na kinywaji chako cha Coca-Cola ni kwa bei rahisi kabisa, unakunywa then siku yako inaenda kuwa fresh, you feel good na nini na nini. Bado tunaendelea na story ya town. So
Yes, Hussein Machozi amerudi kutoka Italy, amefanya media tour kubwa, ametambulisha video yake na kupitia E-News ya EastAfricaTV alifahamishwa kwamba kwa sasa Bongo mitandao ya kijamii ime take over.
take over.
Umeona bana, akizingua anaweza kachezea mitusi ya kutosha kutoka kwa hizi team nani, team nani na team nani na team nani. Of course, ameambiwa hivyo baada ya kusema kwamba wasanii wakubwa ambao wana timu kubwa za mashabiki hapa Bongo hawajulikani huko Italy.
Uko Italy.
Umeona bana, so akaambiwa kuna watu wana timu zao na watakutukana kinoma. Hussein Machozi anasema thubutu kumtukana kwenye mitandao ya kijamii, anakutafuta.
Taona atakavyokushushia mangumi.
Timu ipo, haja ipo, haja ipo kabisa. Iko hivi. Timu yangu nahitaji kama watu watatu wanne wa kufanya issue zangu.
Naongelea timu zile za mtandaoni.
Timu siwe Masepetu, timu Lumaya, Tumkiba, hiyo ndo ninayoongelea, yani wanasimama kwa ajili ya Hussein Machozi.
Kwa upande fulani hiyo ni nzuri kwa sababu inafanya game inachangamka. Unajua game ilikuwa imepoa tu, mtu akitoka katoka, watu wamemfuata, wamemfuata, wamemwachia. Lakini sasa hivi watu wakimng'ang'ania mtu amemng'ang'ania wa kwao. Umeshanielewa? Nadhani hiyo inaleta pia changamoto nzuri ya biashara. Umenielewa? Kwa sababu hebu chukulia Kiba na Nomad afanye show Leaders pale, kutatosha? Hakuwezi kutosha. Kwa hiyo hiyo ni biashara nzuri. Hata mimi pia naweza nikafanya timu, lakini mimi sina roho hiyo, wenyewe wana roho ngumu sana. Mimi sina timu, mimi sipendi matusi. Mimi ukinitukana na kufuata na kupa vitasa, sababu sipendi matusi. Kwa hiyo na timu hizo unaona wanavyomtukana no, wanavyomtukana Kiba, wewe mwenyewe unaona. Mimi nitakutafuta kwa mtandao, ndo lazima nikupate.
Hata kama mtu kwa kutumia comment akikutukana lazima umtafute.
Yaani huwa inaniuma na inanisokotoa, natamani kupaa, japo niko peke yangu na najua hii ni comment tu ya kawaida.
Lakini huwezi kuvumilia matusi ya timu.
No, siwezi kuvumilia.
Umerudi kwenye huu muziki na amini hayo yatatokea, umejipangaje?
Nilikuwepo na yalikuwa yako. Kulikuwa kuna watu wananicontrol. Bana, acha kausha, tulia tulia tulia. Huyu tumtafute, tulia tulia tulia. Watu wananicontrol. Kwa hiyo wapo pia Manuota nadhani ana busara za kutosha za kunicontrol. Kwa hiyo sina tatizo.
Lakini sasa hivi timu ni nyingi, matusi ni mengi,
Sio kesi. Ila yakizidi mzee inabidi tuonane wabaya. Inabidi tuonane wabaya.
vitasa vingi.
Vitasa vingi.
Unajiamini lakini?
Wewe unaona fua hilo mama na pilo lako hapa.
Yes, bana, kama wewe ni mpenzi wa Bongo Flava utakuwa unaikumbuka ngoma fulani so amazing kutoka Wakali Kwanza, of course. Natamani, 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 natamani. Umeona bana, natamani we nawe. Oh yo yo oh oh.
Oh, yeah, ah, ah. Natamani nikuone kwa mara nyingine.
Yeah.
Oh.
Wakali Kwanza miongoni mwa kundi la Bongo Flava ambao lilikuwa linafanya mziki mzuri, mziki mtamu, lakini pia show zao zilikuwa amazing.
Sana zao.
Talk about Jocelyn, you talk about QJ, you talk about Makamua, right?
Yeah. QJ nakumbuka alisemaga anaimba gospel. Hivi bado anaimba gospel?
Hapana, sasa hivi ni fundi mageti, anatengeneza mageti.
All right.
Yeah.
Okay.
Anyway, kwenye ENEWZ EastAfricaTV tumezungumza na Makamua na anaweza kusema kwamba ameponda mashairi ambayo yanatumika kwenye kuandika Bongo Flava katika hii era, katika hichi kizazi, akiwa na imani kwamba ndio maana ngoma za zamani bado zina hit kwa sababu mashairi ya sasa mabovu.
Kwa sasa zina hits. Hawajui kuandika, yanafeli mapema, tunachoka ngoma zenu.
Waandishi.
Hey!
Nadhani na production, auto production pia walikuwa wako alive zaidi kwenye composition, the way tuna compose pia lyrics. Kwa hiyo zimejikuta ni lyrics ambazo zinadumu, na ndio maana unaona record kama Natamani, Rudi Nyumbani, Tell Me Why, Niite Basi, Sijui, Sifai, ni records ambazo lazima ucheze when you have a love session kwenye popote pale, ni lazima hizo record ziwepo, kwa sababu ni record ambazo zina mwendelezo mzuri wa kimaisha. Hata new generation pia zimekuwa zimewa inspire na wanaendelea kusikiliza. Kwa hiyo nadhani tutafanya same thing kwa productions zinazokuja ili tu still tuwepo. Game sasa hivi imekuwa kama bubble gum hivi kulingana na pia tunaona kama wanachoki introduce upcoming ni kitu ambacho kiko so polished. Yani sijui nisemeje, ni kama wamevaa husika wa watu wengine na sisi tulikuwa tuna introduce R&B ya kibongo, umenielewa? Na ndio kitu ambacho pia tunahitaji kukifanya tena kwa mara nyingine na nyingine. Na since we gone, hamna tena mtu mwingine ambaye ameweza kurudi kama vile R&B singers we see, tunaona wamekuja wanafanya vizuri, we appreciate it, but tunarudi tena kwenye venyewe tunavyofanyaga like always. Yeah, mziki sasa hivi mimi naona umekuwa na changamoto. Changamoto ya sasa hivi ni kwamba artist wamekuwa wengi, alafu pia mziki umeanza sasa kujulikana kwenye boundaries tofauti tofauti duniani. Yani nazungumzia Bongo Flava, yani imeanza kuwa sasa well recognized. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa morali na sisi tunadhani kwamba this is the right time, umenelewa? Kwa sababu changamoto zimekuwa nyingi sasa kuliko before, umenelewa? Kwa hiyo zile nafasi za kuutilize sasa zimekuwa nyingi. Kwa hiyo nadhani tutapata fursa nzuri na wasanii wengi sana wa kitambo watapata fursa. Tunaona kama msanii kama Jmo amerudi anafanya vizuri. Mi nadhani wasanii wengi wakubwa wa zamani wana uwezo mkubwa sana kuliko wasanii wa sasa hivi. That is what I think. Kwa sababu kazi nyingi za zamani nikisikiliza naona da, staying, they are still hot.
Kwa nini unajiaminisha kwamba wasanii wote ambao wapo sasa hivi wanaimba R&B hakuna ambaye ameshawafikia nyie mpaka sasa hivi?
Yani nachojaribu kukisema, they sing but not like me. Hakuna Makamua mwingine, this is me. Na sisi tuliweka strong basement na tuliinspire wao. Yani bila wao, bila sisi wao wasingefanya mchezo, kwa sababu R&B ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Umeelewa? Ni mchezo ambao walikuwa wanaamini wadau all over wanaamini kwamba hauwezi kuuza, especially Tanzania. We don't sound Ne-Yo, we don't sound Chrissy, we don't sound whatever. I sound Makamua. That is what I'm
Wao wana sound?
Nasikia Ben Pol wengi, nasikia Jux wengi, nasikia singers wengi hivyo, yani umeelewa, yani nashindwa sometimes nashindwa kutofautisha.
Bana, asante sana kwako wewe ambao unazidi kuifuatilia E-News ya EastAfricaTV. Coca-Cola tuko nao right now, nathubutu kusema kwamba tukamatiki hatushikiki when we rolling with Coca-Cola.
Wala hatushikiki.
Endelea kusimuka na Coca-Cola.
Nampa sana hongera mtu ambaye anakufundisha Kiswahili fasaha siku hizi. Hatushikiki, naona inatoka yenyewe.
True that, true that. It's crazy. Bongo Bangra ni msanii lakini pia ni producer Akili the Brain.
Yo.
Yes, ni from way back in them days, ni miongoni mwa wakongwe katika Bongo Flava, wakongwe katika maproducer wa Bongo. Tunampa heshima yake leo kwenye Cheche, tunaingia mtaani kwake.
Tunaenda kuzungumza na majirani zake.
Akili mimi namfahamu kama mteja wangu, namfahamu kama msanii kwa muda mrefu, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia muda mrefu na anakujaga hapo ofisini kama mteja wangu.
Ni mtu mmoja poa sana kwa sababu ni producer wa muda mrefu, tunaweza kusema legendary.
Akili mimi ni mtu wangu wa karibu, ni kama faza yangu, maana daily huwa niko naye ndani kwenye ice cream. Huwa kama nachati naye siku nyingine akiamua kwenye chatting zangu, hata naweza nikaonyesha kwenye WhatsApp yangu.
Wakati mwingine anakuja akishuka hana makuu na mtu, tunakunywa kahawa naye kijiweni.
Aendeleze kazi yake ya Mungu. Ndani ana studio mo. Huwa anakuja na muziki kibao ndani humo. Wakina Malomboso, nani yule Mkude Simba yule nani wanamuita nani? Nani Stan Bakora. Huwa anakuja daily hapa tunamuona nini. Mimi naomba awe anasaidia vijana ambao kizazi kipya wanataka kutoka. Ndio hivyo tu, sinaga mengi mimi.
Get yourself a cold Coke muda huu, jisikia mtu poa, mtu fresh, mtu amazing. Endelea kusisimuka na Coca-Cola. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy. Bwana, pia sana sana kwako wewe ambaye kila siku waga unatuma picha zako za Hello 5 ukiwa umeweka kabisa ule mkono wako hivi, masharti na vigezo kuzingatiwa. Hello ladies and gentlemen, it's another day. Karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Bwana, huyu hapa anaitwa Grace Peter, yuko na dogo lake Tobias Peter, wanaangalia E-News ya EastAfricaTV. Anamalizia kwa kusema tunawapenda wote Hello 5. Mwingine anaitwa Lale Miyuki wa Kimaro, Dar es Salaam, anasema salamu ziende kwa kaka yake Wills Rama Miyuki, Zoo Baby, Mama Lale, wote wakiwa Dar es Salaam. Huyu mwingine ameweza kwa kusema hello E-News, naitwa Imrani Kes kutoka Pugu, napenda kutuma salamu kwa baba na mama yangu wote bila kumsahau bibi, na waambia kuwa ukiwa una hela popote Ulaya bawa. Haya bwana, Auntie Suzy msalimia Uncle Sam, mwambie na wapenda wote, tunakupenda pia. Bwana, idizini kama nimemaliza hivi, ila hakikisha unatuma picha zako na video kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kileo chako. My name is Suzy aka Sorry, bye bye.